Inaelezwa kila mtu anazaliwa tajiri lakini pia maskini. Utajiri au maskini wake unategemea na mazingira anayokulia, lakini inategemea zaidi na yeye mwenyewe. Wapo matajiri wengi duniani ambao hawakuzaliwa matajiri. Walitengeneza utajiri wao kwa kupitia maisha ya kawaida kabisa ambayo kila mtu ama wengi wa watu wanayaishi. Kwa mujibu wa Forbes, wapo mabilionea zaidi ya 2700 duniani, lakini wengi wao walianza kufanya kazi za kawaida kabisa ambazo ungezania kama wasingeweza kuwa mabilionea leo. Namba 1, Jeff Bezos. Huyu ni mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya Amazon ambaye kwa sasa ndio tajiri namba 2 duniani. Lakini Bezos kufika kuwa bilionea namba 2 duniani, safari yake imetokea mbali. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni mpishi tu, akaandaa vyakula kama baga katika kampuni ya McDonald. Alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati akifanya kazi hiyo na kulipwa dola 2.69 kwa lisali moja. Mbali na Amazon, pia anamiliki The Washington Post aliyoinunua mwaka 2017. Mwezi Februari mwaka 2021, Amazon ilitangaza kwamba Bezos atajiuzulu kama afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo kuanzia robo ya tatu ya mwaka huu. Disemba 2013, Bezos alishika vichwa vya habari kwa kuanzisha majaribio aliyoyaita Amazon Prime Air, ambayo ni utumiaji wa ndege zisizokuwa na rubani kupelekea huduma kwa wateja wake. Ndege hizo zinaweza kubeba vifurushi vyenye uzito wa mpaka kilo 2.5 na zinaweza kufika umbali wa mpaka maili 10 kutoka ofisi za usambazaji wa Amazon. Namba 2, Elon Musk amekulia Amerika Kusini, baadaye akahamia Canada akiwa na umri wa miaka 17 na kuanzia kazi ya kawaida kabisa kama mhandisi wa programu za kompyuta. Ilikuwa mwaka 1983 na alikuwa akiuza michezo ya kompyuta na kulipwa dola 500 kwa mwezi. Mwezi Januari mwaka 2021, Musk alipotiwa kumpiku Jeff Bezos kama mtu tajiri zaidi duniani. Inasubiriwa ripoti ya mwaka 2021 kuona matajiri hao wako kwenye nafasi zipi. Lakini sasa ni tajiri namba 3 duniani, akiajiri maelfu ya watu kupitia makampuni zake za Tesla na SpaceX zinazotengeneza roketi, magari ya umeme, umeme wa jua na mabeti, ikitajwa kuwa na utajiri dola za Kimarekani 168.2. Utajiri wake ulianza kukua kwa kasi akiwa na miaka kati ya 25 mpaka 30, akianza kwa kuuza kompyuta yake ya mwanzo tu ya Space 2 kwenda kuwa sehemu ya computers. Wazazi wake walitengana akiwa na miaka 10 na hapo akaanza kupenda masuala ya kompyuta. Alijifunza mwenyewe namna ya kutengeneza programu za kompyuta na akiwa na umri wa miaka 12 tu akauza programu yake ya kwanza, ilikuwa ya mchezo ya kompyuta yaani game iliyoitwa Blaster. Safari ya utajiri ikaanzia hapo. Alikuwa akitengeneza na kuuza kwa bei che kidogo kidogo, baadaye ujuzi wake ukampa fedha na kuwa mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya masuala ya teknolojia. Namba 3, Bill Gates. Bill Gates ni bilionea namba 4 duniani anayefahamika sana na mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Amekuwa na mchango mkubwa katika bara la Afrika kupitia taasisi yake na mkewe ya Bill and Melinda Gates Foundation ambayo imekuwa ikisaidia masuala mbalimbali ya kijamii. Ameongoza pia kwenye zoezi la kusaidia chanjo ya polio kwa watoto barani Afrika, lakini hakuanza kama bilionea. Alianza kama mfanyakazi wa kawaida tu kwenye kampuni iliyokuwa ndogo ya TRW. Alikuwa mtengeneza programu za kompyuta wa kampuni hiyo, lakini sasa ni bilionea namba 4 duniani akiwa na utajiri unaofika dola bilioni 129.2 kwa mujibu wa Forbes. Bill Gates aliacha shule akiwa na umri mdogo akiwa na rafiki yake wa utotoni Paul Allen na kuamua kuanzisha Microsoft. Hakuwa anaeleweka na familia yake, lakini aliamini katika fikra zake na kwa kuanza kidogo kidogo akajikuta anakuwa na kutengeneza utajiri wa kutosha. Namba 4, Warren Buffett, mfanyabiashara na bilionea mkubwa wa Marekani ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Forbes anashika nafasi ya 9 kwa watu wenye utajiri mkubwa duniani. Alianza kazi ya kusambaza magazeti tu mtaani, majumbani na maofisini, akifanya kazi hiyo ya kusambaza magazeti ya The Washington Post na kulipwa kama dola 175 kwa mwezi.
Lakini sasa ni bilionea wa kutupwa akiwa ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Berkshire Hathaway nchini Marekani ambayo kwa ujumla yameajiri zaidi ya watu 300,600 na kwa mujibu wa taarifa rasmi za mwaka jana ilikuwa na utajiri wa dola bilioni 42.5. Akiwa na umri wa miaka 11 tu alianza kuwekeza kwenye makampuni ya City Service Perfect, akianza kwa kununua hisa tatu tu ambapo hisa moja iliuzwa kwa dola 38. Akauza hisa hizo kwa faida kiduchu kwa kuuza hisa moja kwa dola 40 baada ya thamani ya hisa kwa kampuni hiyo kushuka mpaka dola 27. Baadaye akajuta na baada ya thamani ya hisa kupanda mpaka dola 2000. Anasema majuto hayo ndiyo yaliyomsukuma kufikiria zaidi uwekezaji na kumiliki kampuni kubwa usoni. Kuanzia na kazi yake ya kusambaza magazeti ilikuwa moja tu ya njia kumfikishia yeye katika mafanikio ambayo aliyokuwa nayo sasa. Namba 5, Salim Saidi Bakhresa. Ingawa si bilionea katika orodha ya tajika ya Forbes, lakini historia yake inaleta kwenye kundi la watu matajiri walioanza kufanya kazi za kawaida kabisa mpaka sasa kuwa matajiri wakubwa Afrika. Ni milionea tajirika Afrika. Alizaliwa visiwani Zanzibar, Tanzania. Kama ilivyo kwa watoto wengi wa Tanzania na vijana wengi wa nchi hiyo, hupitia kufanya kazi nyingi za kawaida. Kutokana na uchumi uliopo na mazingira ya nchi hiyo, Bakhresa alianza kuuza mabaki ya mazao ya baharini tu yanayopatikana kwa wingi hata sasa kwenye fukwe za bahari katika maeneo ya Zanzibar, Dar es Salaam na Mombasa. Bakhresa hakulala na kuamka tajiri, bali alianzia mbali kusaka utajiri wake. Alianza kwa kushona viatu, akauza urojo na viazi kabla ya kufungua mgahawa wake mdogo. Lakini leo makampuni yake kwenye sekta ya usafirishaji, vyombo vya bahari, maji, vyakula, viwanda vya nguo, hoteli na vitu vingine ambavyo yameajiri zaidi ya watu wapatao 2000 na kuingiza mabilioni ya fedha. Makampuni ya Saidi Salim Bakhresa na CO SSB yananufaisha zaidi ya watu 600 kwa ajira rasmi zisizo rasmi katika nchi ya Afrika Mashariki. Bidhaa za makampuni yake zinapatikana karibu nchi 6 za Afrika. Asante kwa kunisikiliza na usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Naitwa B20.